Sio, sio mimi.
Wanangu, nawaomba msiige mfano wangu. Nimezaa na mke wa mtu nikasababisha maafa makubwa sana. Laiti kama wale watoto wangekuwa baba mmoja, huenda tabia ya Mazoea ingekuwa tofauti kabisa. Malipo ya usaliti wangu ameyalipa mwanangu.
Baba, nilikuwa natamani kuwa kaka kwa mtoto wa kike, lakini Mungu amenipa nafasi hii kwa njia ya maumivu, na nasikitika nafasi hiyo haitaweza kukaa kwa muda mrefu.
Nilipata nafasi ya kuwa kaka wa Mazoea, lakini sikuitumia vizuri nafasi hiyo. Niliichezea. Nikawa rafiki mkubwa wa adui katika familia yao. Nilimbaka mdogo wake. Nilipoteza heshima kabla ya kuwa kaka baba. Kuna baadhi ya matendo tunalipwa hapa hapa duniani kabla hatujafa.
Dada, naomba unisamehe. Najua dhambi yangu ni kubwa. Najua nimekukosea sana. Najutia kwa kile nilichokifanya kwako dada. Huyu ni mtu ambaye nimemuumiza zaidi kuliko watu wote.
Mazoea mdogo wangu, nimekusamehe. Nimekusamehe mdogo wangu. Pumzika.
Dada, naomba msilete jina langu kwa watoto wenu. Ni historia yangu, naomba nife nayo. Hakuna kumbukumbu nzuri kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe dada. Naomba umwambie mama mkubwa. Najua nitawaacha na maumivu makubwa. Hiki kilichonikuta ni stahiki yangu dada. Ilibidi nikutane na mabaya kuliko ya malazi yangu.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Mama mkubwa amekusamehe na hana shida kabisa, usijali. Sisi sote tunakusubiri wewe urudi nyumbani tuishi kama zamani.
Dada, Mimi kuna nguo hapa nimeipenda.
Ushaanza.
Kweli tena, naomba moja, nataka nipendeze, nivae nishae nitoke.
Sikia nikwambie. Hizo nguo mimi nimevaa sana. Fungua mlango huo wa kabati. Kuna nguo kama 5 hivi mpya. Angalia unayotaka uchukue.
Hapo ndo ninapokupendea dada yangu. Hapo tu kwenye sekta hiyo. Una roho ya korosho. Sikiza nikwambie, naomba kwanza hizi nguo nikiwa naondoka ndo nichukue. Naomba nije nikukumbatie. Kumbato. Kumbato dada yangu. Ah.
Dada, mimi nalala.
Hapana mdogo wangu. Usilale. Usilale tafadhali, umesikia?
Dada, mama ananiita.
Usimfuate mama Mazoea. Mdogo wangu, usiseme hivyo. Usiende kwa mama. Mwambie mama huwezi kwenda kwake. Unataka kubaki na mimi.
Natembea kimya, macho yamechoka,
Usilale tafadhali, sawa?
moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Mazoea. Mazoea. Mazoea mdogo wangu usilale. Mazoea. Mazoea. Dokta! Dokta! Dokta, mdogo wangu amke. Fanya kitu tafadhali. Dokta, usifanye hivyo. Unasikia? Dokta, nisikilize. Mdogo wangu amke kwa sababu ya yule askari. Anamuogopa ataondoka naye. Dokta, mwambie aondoke.
Na wewe si utoke.
Asimguze dokta, nakuomba.
Toka bwana.
Askari, nakuomba ondoka, mdogo wangu ataamka, nakuomba ondoka. Mazoea, Mazoea, mdogo wangu amka, ufungwe. Haki ya Mungu, nafasi yako mimi nitachukua mimi. Nitachukua mimi, mdogo wangu, usife. Mimi nimekusamehe. Nimekusamehe mdogo wangu.
Wewe hujui kusalimia?
Salamu waachie wahenga. Hapa tumeshinda salama kabisa. Kuna kingine?
Yaani wewe kama sio huko kuumwa kwako ningekubamiza wewe. Yaani ningekufinyanga.
Dada lake hilo. Niambie dadangu.
Haya, simu hiyo. Haribu tena mdogo wangu. Sawa eh? Maana mi dada yako ni tajiri. Nina maduka ya simu mengi. Sawa?
Dada, bahati mbaya lakini sijafanya makusudi.
Bahati mbaya, simu tatu ndani ya miezi miwili.
Lakini asante dadangu.
Mazoea. Mazoea, amka mdogo wangu. Mazoea, amka mdogo wangu. Nakuomba amka. Nakupenda sana mdogo wangu. Moyo wangu utakuwa mtupu bila wewe. Siwezi. Shangazi, mwambie Mazoea amke. Shangazi, Mazoea yupo tena. Mwambie amke, naumia.
Basi mwanangu, basi. Najua mwanangu, hata mimi nani. Basi.
Shangazi, Mazoea yupo tena.
Tunajua.
Hayupo. Mimi naumia jamani.
Basi mwanangu, basi.
Naumia shangazi.
Basi yote tunaumia.
Mdogo wangu shangazi.
Ndio. Basi.
Shangazi mdogo wangu.
Basi mwanangu.
Mazoea.
Basi.
Nakupenda mdogo wangu.
Basi.
Shangazi. Mazoea atakuja, si ndio?
Atakuja.
Mazoea anaamka, si ndio?
Anaamka muda sio mrefu mwanangu.
Nataka kulala Mazoea. Nataka kulala Mazoea.
Basi mwanangu. Wewe. Unaenda wapi? Njoo lala mwanangu. Upumzike. Basi. Basi.
Mazoea. Usiniache mdogo wangu. Nakutegemea mama. Nitabaki mpweke Mazoea.
Mazoea mzee Viazi. Mazoea.
Mazoea amefanya nini?
Mazoea tuko naye tena duniani.
Baba. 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 Baba.
Mazoea.
Dokta.
Dokta.
Mimi naogopa hata kuisoma hii barua kiukweli.
Ungeisoma tu dada.
Wakati ambao mtakuwa mnasoma barua hii, inamaanisha kuwa sipo tena duniani. Danifa, wewe ni mtu ambaye niliyekuumiza zaidi kuliko watu wote. Nisamee sana dada yangu. Ni wivu tu ndio ulinisukuma mimi kuivaa roho ya kishetani. Niliumia sana kumuona mama anakupenda wewe na si watu, na kunichukia mimi. Nilihisi nikisambaza video zako hilo lingefanya mama aniangalie na mimi hata kwa muda mchache. Nilihisi labda angekuchukia wewe na angenipenda mimi. Lakini kutokana na uzito wa mapenzi yake kwako, ilienda roho yake. Nisamee sana dada. Nilitaka tu kuhisi mapenzi ya mama angalau kidogo. Hata kama dunia yote ingenipenda, bado bila mapenzi ya mama nisingejua ladha ya kupendwa. Si watu mdogo wangu. Nilitaka kukua tena kwa mikono yangu ili siri yangu iendelee kuwa gizani. Nisamee mdogo wangu, nakupenda sana. Unajua kuwa nakupenda. Hakuna neno nitakalokuambia linaweza kufuta mabaya yangu. Msisahau kuniombea dua, maana maisha baada ya kifo huwa ni magumu sana. Na kwa uzito wa matendo yangu ni dua zenu tu ndio zitaniokoa. Bibonge, siyawezi. Mamkubwa, naomba unisamee mwanao. Nimekuvunjia sana heshima. Ulikuwa unatuambia mtoto akinyea kiganja, mzazi akikati, bali ukiosha ili mtoto anyee tena. Mamkubwa, kwa ajili yangu ulikiosha kiganja chako mara nyingi zaidi kuliko watu wote. Ulifanya hivyo kwa mapenzi, sio kwa sababu mimi ni mtoto wa mdogo wako, bali pia ulinipenda kama mwanao kabisa. Nisamee mama yangu, nimesababisha kifo cha mdogo wako. Sasa nimeelewa kwa nini alikuwa ananichukia. Kumbe mimi ni kumbukumbu ya usaliti wake. Kwa mara ya kwanza, wacha leo nikuite baba. Ramadhani Vianze. Baba yangu, umechelewa kuja kwenye maisha yangu. Huenda ungewahi mambo yangekuwa tofauti. Upendo ulionionyesha kwa siku chache ndio upendo nilioukosa kwa miaka mingi. Nakupenda baba yangu. Waambie kaka zangu Mabuti na Sidati wasinichukie, kuwaacha mapema. Anifa, ikiwa Aisha atakutafuta na kukuomba msamaha, msamehe, anakupenda. Mwache Aisha aingie kwenye maisha yako, mulee mtoto wenu. Mimi nimeondoka na jina langu na historia yangu.
Unavyonona natarabika mimi,
Mimi siwezi kumpenda dada. Naomba umpende kwa niaba yangu.
Mwenzio nakonda na nakupenda sa, kwa nini uniamini? Wivu ugonjwa umenishika we asiri maskini. Yeah. Yani kisa umekosa jamvi unaigairisha hitima, yani kidondo na kita chumvi ukidanganya ntapona. Hivi uone unapata dhambi unavyoniumiza mtima, nikibatari unanitotambi umuhimu sina tena yani, na si unajua misijazoea kula mwenyewe, maana tayari nilizoea kulishwa na wewe, na si unajua misijazoea kulala mwenyewe, maana tayari nilizoea kulala na wewe. Usiniache, niache, usiniache, niache, ukiniacha wewe, usiniache, niache, usiniache, niache, yana. Kumbi kumbi nilifata mwanga nkazanitoa, kumbe moto naniunguza. Nilipoweka kambi wenye uwezo wamevunja.
Mazoea amefariki na tayari tumeshazika.
Mazoea?
Ndiyo, Mazoea alikuwa na kansa. Mchizi, hivi mimi nishawahi kukukosea nini wewe? Mbona mimi nilikuwa mtu mzuri sana kwako? Asante sana kwa kunipa funzo na kutakia maisha mema gerezani.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe mnyonge. Sitajieleza sana.
Hanifa, naomba tuzungumze basi.
Ashi, nimekwambia moyo wangu ukiwa tayari kukupokea tena, nitakwambia.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto haziishi sababu kutwa moyo kuwaka moto.